J&R Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Shule ya sekondari ya wavulana Sullivan Provost iliyoko Kibaha kwa Matias wamefungua dirisha la usajili kwa wanafunzi watakaojiunga kidato cha kwanza mwaka 2025.
Bwana ndugu yangu David Kampista.
Ehe.
Mambo vipi?
Fresh, mambo hivi kaka.
Maisha anasemaje bwana?
Maisha fresh, tunasonga, tunasonga.
Kabisa.
Ehe.
Instagram yako mambo yamewaka
Ah, mdogo mdogo kidogo kidogo kama vile tu yani.
kama kila siku.
Kama vile kama kila siku tu.
Bwana, issue ambayo iko hivi sasa ni kwenye kitengo kile cha afisa habari Young Africans pale. Haji alirejea, alifikiri kwamba pengine ilikuwa nafasi yake, lakini mwisho wa siku rais anasema hapana bwana, tutakutafutia sehemu nyingine, hii ni sehemu ya Ally Kamwe. David Kampista, yapi maoni yako kuhusiana na kile kitengo?
Wewe unataka
Sio zengo, hili sio zengo.
kwamba atakusemaje kwamba maoni yapi?
Wewe zungumza yani maoni yako, yani kwamba nini ambacho unaweza kushauri pale.
Yeah, okay.
Ilikuwa ni sahihi kwa rais kusema Ally Kamwe aendelee, Haji Manara ni mwanachama anatafutiwa sehemu nyingine, ama ilikuwa anatakiwa wote wafanye kazi kama ile mwanzo kwamba huyu ni afisa habari, huyu mhamasishaji?
Mimi nadhani wamefanya tathmini na majukumu ambayo alikabidhiwa Ally Kamwe kwa almost miaka miwili iliyopita ambayo brother Haji Manara aliwekwa kando, alifungiwa. Kwa hiyo kwa kazi aliyoifanya Ally Kamwe kwa kipindi cha miaka miwili inaonekana imetukuka. Amefanya vizuri sana. Haimaanishi kwamba Haji Manara kufanya kazi vizuri, lakini aliyepewa majukumu pia amefanya vizuri sana. Na ikizingatiwa Ally Kamwe ni kijana bado mdogo. Haji Manara tunafahamu ni mkongwe, ni legend, gwiji kabisa huyu. Ni mtu ambaye ameinspire vijana wengi sana kufanya hiki ambacho kinafanyika hivi sasa kwenye kwa jicho la tofauti. Yaani maafisa habari walikuwa ni wengi, lakini Haji Manara alifanya kwa level fulani hivi ambayo ukisema ukweli imebadilisha namna ambavyo watu walikuwa wanaitazama hii tasnia. Kwa hiyo umri wake binafsi nikiona namna alivyokuwa, amekuwa ni taasisi. Haji Manara ni taasisi sasa hivi. Nadhani kuna nyakati sijui tunasema ni bahati mbaya ama inakuwaje, kuna nyakati wanasema ukishafanya jambo kwa kiwango cha juu sana na ikafikia unaona kabisa kwamba Yesu umeinspire watu, kuna nyakati inabidi utafute namna ya kuendeleza jambo hilo kwa nafasi nyingine. Kumbuka mtu kama Jerry Muro ambaye alifanya kwenye, alikuwa ni nafikiri ndio walikuwa wana bato kubwa sana Haji Manara. Namna sasa alivyojiendeleza Jerry Muro baada ya kufanya kwenye eneo la klabu ya Yanga, alijiendeleza na kufanya kitu kingine ambacho tuliona akiteuliwa kuwa ni DC, mkuu wa wilaya, kwa sababu ni mtu mwenye taaluma yake. Kuna nyakati hizi mambo tunafanya, ndugu yangu David Felician, unafanya, kuna nyakati inabidi upishe, uangalie namna ambavyo unaweza kujiendeleza na kufanya kitu kingine ili kuruhusu sasa changamoto nyingine ama kuendeleza watu wengine waweze kufanya, kwa sababu mwisho wa siku anasema kwamba lazima uwe kuna succession plan. Uweze ukawa wewe kila siku. Kwa hiyo nadhani sijui ni timing ilikuwa sio nzuri sana kwa Haji Manara my brother, kwa sababu teknolojia inakuwa, generation zinakuja nyingine, zina mahitaji mengine. Kwa hiyo unaweza kushangaa labda kwa sababu Ally Kamwe naye amekuja na upepo wake, amekuja na ubunifu wake, amekuja na wanasema Gen Z. Kuna generation ambayo inaenda na Ally Kamwe, ameshaitengeneza mpya hiyo, wakina Ally Kamwe, wakina Ahmed hao, wakina Hashim Ibwe, wakina Masanza hao, sio? Ndio hiyo hapo. Lakini ukiangalia sasa hawa wamekuja na watu wao wanawahudumia vizuri na wanaenda nao. Haji Manara kuna legacy ameiacha, kuna watu ambao walishuhudia makubwa yake aliyokuwa ameyafanya, wanatamani kuendelea kumuona, lakini hawa sio, tunaweza kusema sio wanaohudumiwa na hii bidhaa yake kwa sasa hivi. Yaani ni kama na wenyewe umri, unajua zile vurugu mechi. So unaona kwa klabu, kwa spidi iliyopo, namna ambavyo wanajiengage na mashabiki hawa vijana, naona klabu imeamua kwenda na Gen Z na hawa. Lakini mimi nadhani ningekuwa ni mimi kwa upande wangu, kwa picha kubwa, kwa namna ningefanya tathmini kwa mapana na marefu, ningetafuta namna ya kuongea na uongozi kabla ya hili alijanifikia. Binafsi naweza kuona kama ni kama anaonekana amekatiliwa, ni kama wamemkataa.
Ni kama kuna kitu hakiko sawa,
Vijana wanasema wamepangusu.
amepanguliwa na yeye nadhani hawezi kuwa sawa, yani kwenye nafsi yake inaonekana kama bado alikuwa anahitaji kuja kuitumikia nafasi yake, kwa sababu alikuwa ana uwezo.
Amepanguliwa
Lakini wanasema mnenguaji bora ni yule ambaye anajua kuondoka.
na mdundo.
No. Yani mnenguaji bora ni yule ambaye anajua muda sahihi wa kuondoka kwenye stage. Yani anapanda kwenye jukwaa ananengua, alafu si umewafurahisha mashabiki. Ukishawafurahisha mashabiki hutakiwi kuendelea, kwa sababu unaweza kujikuta unarudia step zile zile. Mashabiki wanakuchoka, wanaanza shuka. Sasa Manara inawezekana alikuwa anawafanyia kazi, aliwafurahisha kwa nyakati fulani, akasahau kujua kwamba mnenguaji bora ni yule ambaye anajua muda sahihi wa kuondoka kwenye nini, kwenye stage, kwenye nyakati hizo.
Kwenye stage.
Kwa hiyo nafikiri Manara labda inawezekana timing ama kuna vitu vingine hatuvijui behind the scene, lakini naamini kwamba Manara kuna nyakati ameshafanya vizuri sana. Alipaswa kuiacha ile legacy yake, aendelee kuzungumza na kutumiwa kama kiigizio kwa wengine, aendelee kufanya mambo mengi ambayo anaendelea kuyafanya na anampatia kipato na maisha yanaendelea na heshima anaendelea kuipata.
Sawa, wapo wengine ambao wanasema pengine ilikuwa ile tishio ya barua la Ally Kamwe, tishio la barua la Ally Kamwe kutaka kuondoka Young Africans ndio imepelekea uamuzi huu ambao umetolewa na Rais Engineer Hersi Said.
Inawezekana. Inawezekana kwa sababu unajua hata kabla ya hiki ambacho kinaendelea, tunakumbuka kulikuwa na stories zinaendelea nyuma ya pazia kuhusiana na Ally Kamwe na Haji Manara. Ni kama walikuwa hawana maelewano mazuri, sio? Unaweza uka connect dot kwamba inawezekana taasisi ilikuwa inahitaji wafanye kwa pamoja, lakini kijana aliyepewa nafasi ni kama labda hawawezi kuiva, hawawezi unajua tena ni kama mafahali wawili wakiwa kwenye zizi moja hawawezi kuishi. Ally Kamwe ni mkubwa pia, the same kwa Haji Manara. Kwa hiyo hawa watu wawili kila mmoja anataka kuonyesha alichonacho. Sasa kukiwa na mawazo mawili mawili matatu manne matano kwa kitu ambacho kinatakiwa kuwa na msimamizi mmoja, hamwezi kufika. Na kuna wakati mnaweza kujikuta kuna kitu unakosea, badala ya kujijaji wewe mwenyewe unaweza kuhisi kwamba fulani ana sabotage.
Yes.
Umeelewa? Yaani wewe umekosea David Felician, kwa sababu unafanya kazi na mtu ambaye mna kofia zinashabihiana ambaye ni David Kampista, unaweza kuhisi kwamba Kampista amenisabotage, amenichomesha.
Ndio. Ndio. Ndio.
Kumbe maskini ya Mungu ni basi mambo hayajaenda vizuri. Kwa hiyo ili kuepusha ni kwamba Ally Kamwe anaona yuko tayari kuendelea kufanya kazi yake na idara yake ambayo anasimamia, kwa sababu unajua Ally Kamwe, moja ya kitu ambacho nampongeza, Kamwe amekusanya vijana wengi ambao wanafanya kazi kwenye ile idara. Wengi sana wameajiriwa, wamepata ajira kupitia idara ya Ally Kamwe. Ana vijana wengi sana nyuma ya bila shaka umeona tafsiri yake nini?
Kweli. Nimeona, ni kweli, nimeona. Wakina Lwata ninazungumzia
Alwatan, wakina Privadinho, wakina bwana mdogo yule ambaye ni mpiga picha,
ambaye alimtambulisha hivi karibuni.
yes, bwana mdogo yule wa Soka Vibe.
Soka Vibe.
Yes. Kwa hiyo unaona Ally Kamwe akiona mtu ana kitu anakuja kumuongezea kwenye idara. Sio mbinafsi tafsiri yake. Yaani Ally Kamwe sio mbinafsi. Amefungua milango kwa wote ambao mna uwezo wa ku add value kwenye taasisi ama kwenye idara, tafsiri yake mje kufanya kazi.
Ndio tupige kazi.
Tufanye kazi. Kwa hiyo ana dira yake ambayo ameshaitengeneza na imekuwa inalipa. Kwa hiyo inawezekana taasisi imeona kwamba okay, huyu kijana naye ana namna yake ya kufanya mambo yake. Tukimletea na huyu mtu ambaye pia naye ana mambo yake, ana njia yake ambayo alishaanza kuifanya na ili work out kipindi hicho akiwa Simba na alivyokuja Yanga kwa nyakati fulani, inawezekana tukaleta mgongano wa kimawazo ambao mwisho wa siku wataifanya taasisi ishindwe kwenda kwenye njia ambayo inastahili. Sasa maybe wanamtafutia Haji Manara njia nyingine ya kwenda kuhakikisha kwamba na yeye anapewa mzigo wake aufikishe kwa manufaa ya taasisi. Huku Ally Kamwe ambaye tayari ameshaanza kuonyesha impact kwenye eneo hili aendelee na vijana wake, aendelee na maono yake pasipo kuingiliwa na mtu mwingine ambaye na yeye ni brain.
Shule ya sekondari ya wavulana Sullivan Provost iliyoko Kibaha kwa Matias wamefungua dirisha la usajili kwa wanafunzi watakaojiunga kidato cha kwanza mwaka 2025. Interview zinafanyika shuleni kila siku kuanzia saa 3 kamili asubuhi isipokuwa siku ya Jumapili. Fomu za kujiandikisha zinapatikana Msimbazi Center na shuleni kwa gharama ya shilingi 20,000 tu. Masomo ya Preform 1 yataanza tarehe 1 mwezi wa 10 2024 mpaka tarehe 30 mwezi wa 11 2024 kwa gharama za shilingi Kwa kipindi chote cha miezi miwili, pamoja na masomo mengine, somo la muziki, lugha ya Kichina, mpira wa miguu, mpira wa kikapu na mpira wa wavu yatafundishwa bure bila malipo ya ziada. Kwa maelezo zaidi tupigie kwenye namba 0754 210 812 au 0715 210 812 au tutembelee kwenye social media zetu at Sullivan Provost Schools. Sullivan Provost Boys Secondary School ni zaidi ya shule.